Unapanga kwamba mali yako, rasilimali zako zinafanya kazi ya Bwana kwa ajili ya thamani ya milele. Biblia inasema kwamba weka pesa zako, weka hazina yako mahali ambapo nondo na wezi hawawezi fikia. Nondo na wezi hawawezi fikia kwa hazina ya mbinguni. Haleluya. Kama unatoa pesa zako na mali yako kufanya kazi ya Bwana, pesa zako na mali yako kuhubiria watu waokoke, pesa zako na mali yako kusaidia wenye wajiwezi, pesa zako na mali yako kusaidia ufalme wa Mungu uende mbele, hakika hiyo haitapotea milele. Hata ukitoka hapa duniani utaipata pale utaenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo itakuwa na wewe milele. Lakini kuna vitu vingine ambavyo havina thamani ya milele, ambavyo vinaishia hapa. Lakini unapoweka rasilimali yako, mali yako kwa kazi ya Bwana, utakuwa nayo milele. Praise the name of the Lord. Kuna mzee mmoja aliandika will, akasema, nikifa nataka biashara zangu ambazo nimekuwa nikitoa zaka kanisani, pesa yake ziendelee kuleta zaka kanisani hata kama siku ilikuwa kwa will yake. Bwana asifiwe sana. Huyu alikuwa mtu ambaye alikuwa na umilele katika mipango yake. Alipanga mipango yake, mambo alifanya yalikuwa na thamani ya umilele. Sema thamani ya umilele, thamani ya umilele. Number 9 and the last one today. Elewa thamani ya kupanga mambo. Elewa thamani ya kupanga mambo. Understand the value of planning and organizing yourself. Understand the value of planning and organizing yourself. Hallelujah. Sema mipango. Sema mipango. Hallelujah. Tumeambiwa kwamba pale kuna ushauri, mipango huenda sawasawa. Hallelujah. Pale hakuna ushauri, mipango huambulia patupu. Watu wengi, kulingana na utafiti, watu wengi wanaona kwamba kupanga ni kupoteza wakati, na kupanga hakuna msisimuko, or planning is wasting time or planning is idleness. Yaani anapopanga kitu anaona anapoteza wakati. But researchers wanasema hivi, unapotumia dakika moja kwa kupanga utaokoa dakika 10 katika hali ya kutenda. When you spend 1 minute in planning, you will save 10 minutes in execution. Hallelujah. Unapopanga unajiuliza mambo yafuatayo. Unapopanga kujenga nyumba, unapopanga kuanza mradi labda wa kuku ama mradi wa ng'ombe ama mradi wowote ule, unajiuliza hivi, ni kitu gani ninataka kufanya? Na hicho kitu nachotaka kufanya nitakifanya wapi? Na hicho kitu ambacho nataka kufanya nitakifanya siku gani? Na hicho kitu ambacho nataka kukifanya kitachukua muda gani? Hallelujah. When I am planning to do something, what do I want to do? Where do I want to do it? When do I want to do it? How long do I want to do it? Bwana asifiwe sana. Unajiuliza hayo maswali, na ukijiuliza hayo maswali, kutenda itakuwa rahisi. Bwana asifiwe. Kutenda itakuwa rahisi, utaokoa muda katika kutenda mambo yako. When you are organized, you save time. When you are organized, you save time. Kwa mfano, wakati vyeti vyako vya masomo, personal Academic documents zimewekwa kwa file moja, na hiyo file umelabel academic documents. Wakati hivyo vyeti vinahitajika, labda kwa interview ama kwa jambo lolote lile, utatumia muda mfupi kuvipata na hutachelewa kwenda kwenye unaenda kwa interview. Haleluya! Lakini kama haujui viko wapi, utatumia 1 hour kutafuta, and you're supposed to be there in 30 minutes. Utakuwa umepoteza muda. Kama unataka kusafiri, ndege inatoka saa 2, travel documents weka kwa faili yake, passport, visa and other documents, so that saa ya kutoka unajua penye viko utavipata within a short time. Lakini ndege inatoka saa 2 asubuhi, wewe umeamka saa 1, umeoga, umevaa, unaanza kutafuta penye uliweka passport, unaanza kutafuta penye uliweka ID, unaanza kutafuta penye uliweka visa. Inachukua another 1 hour. Unapoenda airport, unaona ndege ikitoka ndio unaingia. Umepoteza muda. Halo, Bwana asifiwe. Ofisi ikiwa organized, utaokoa muda, utajua faili iko wapi, utaitoa haraka ufanye kazi yako. Jikoni ikiwa organized, utajua mwiko iko wapi, utajua sufuria iko wapi, utajua mwiko, I mean, utajua kisu kiko wapi. Ah, haleluya. Njaa itakuwa inauma watu na unatafuta vijiko 1 hour. Watu wameomba wanangojea chakula na wewe unatafuta kijiko for 2 hours. Hey, haleluya. Kuwa organized kuna okoa muda. Ah, haleluya. When you spend time in planning, you save more time in execution. Ah, Bwana asifiwe sana. Lakini bila kupanga utapoteza muda sana wakati unakuja kwa kutenda. Lakini ukipanga, ukitumia muda fulani kwa kupanga, utaokoa muda sana katika hali ya kutenda. Tusimame tuombe. Haleluya. Sema, Bwana Yesu Kristo, nipe hekima ya kuishi, niwezeshe kuhesabu siku zangu hapa duniani, nisipoteze saa yangu, nisipoteze muda wangu, bali nifanye shughuli zangu kulingana na saa inavyofaa, katika jina la Yesu. Kama hujampokea Yesu au hujachelewa, unaweza kumpokea leo. Unaweza omba ombi hili umpokee Yesu ndani ya maisha yako. Popote pale ulipo, sema tu, Bwana Yesu Kristo, asante kwa neno lako. Ninatambua wewe ni Mwokozi, wewe ulikufa na ukafufuka. Nisamehe dhambi zangu. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa huyu mpendwa ambaye ameomba ombi hili mara ya kwanza. Ninaomba Bwana umpe, umuimarishe ndani ya neno lako, umuimarishe ndani ya maombi na ushirika na ndani ya upendo wako, ili aimarike katika kukufuata wewe. Pokea sifa na shukrani kwa mambo unatenda kwa maisha ya watu wako. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Pigie Yesu makofi. Asante sana mpendwa kuambatana nasi. Unaweza pia ambatana nasi wakati mwingine, Mungu akitujalia. Bwana akubariki sana. Amen.